Tushughulikie our deputy president. Thank you.
Your Excellency the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, mama wetu, the family of Mzee Ichung'wah, waheshimiwa wenzangu, majirani, wamama na wote wenye tuko hapa, Bwana asifiwe. Tumekuja kama marafiki ya familia kusema pole kwa kupoteza mzee. Mimi ni mmoja wa marafiki ya hii familia ambaye nilimjua mzee, nilipata ku fellowship na yeye, nilipata kualikwa hapa na rafiki yangu Kimani Ichung'wah, na sio mara moja, mara mbili, mara tatu, zaidi ya hiyo, nimekuja hapa kuhudhuria mkutano ya familia Jumapili, na nikapata kukula nyama hapa, na mzee aliniongelesha sio Kiswahili, alikuwa ananiongelesha kwa Kikalenjin, na alikuwa anaongea Kipsigis mzuri kuliko hata mimi mwenyewe. Na kwa hivyo mimi najua sana, ninajiona kama mmoja ya familia hii, na nimekuja kusema poleni sana. Nilijua, nilikuja siku ambazo mzee alikuwa mgonjwa kidogo, lakini hakuwa very serious, na sikupata nafasi kumwona akiwa hospitali, lakini just before Majority Leader aende safari ya US, tulikuja kutoka safari pamoja in one of our field events, na tukapitia hapa na akaniambia mzee ni mgonjwa. I thought it was not that serious. But I just want to say to live for 105 years is a great blessing. Mungu amebariki yeye, ameweza kulinda familia ambayo wanapenda Mwenyezi Mungu, ametupatia kiongozi ambaye tunamjivunia katika Kenya mzima, na from his family, from his tree, there is a difference in Kenya. Tunashukuru mama sana kwa kijana yako huyu Kimani Ichung'wah, ndugu yangu, kwa sababu ni kiongozi ambaye tunajivunia sisi, ni rafiki yetu. Ukiona tumekuja hivi, na utaona Jumapili na hata Jumatatu, Wakenya wengi sana wamesimama na yeye kwa sababu ni kiongozi mwenye ako na msimamo, na ninajua kwamba hiyo ni baadhi ya mambo ambayo alijifunza kwa mzee. Kimani ni rafiki moja, ukiwa kama ako upande wako, unashukuru Mwenyezi Mungu, na I know the deputy president knows what I'm saying. If Kimani Ichung'wah is your friend, you can go to sleep and you know that he will watch your back. He's a honest person who invests in friendship. And ni mzuri kwa maisha kuwa na mtu mwenye yes ni yes, no ni no. Na somebody who doesn't mince his words, anakuambia in black and white. He would never take a career in diplomacy because diplomacy unashuka coat kidogo hapa na pale. Lakini yeye yake ni shooting straight. Na I think aliharibiwa kidogo na Alliance High School, because ni mzee ndio alikuwa, mzee alikuwa hivyo. That's what he's telling me. But it is always good to have a person who has consistency, who has values, who has, you know, respect for his friends and what he believes in. And I know I can elaborate this in many ways, but today I just want to say thank you very much, Kimani. We stand by you and with you, and we pray for you. Mpate condolences from my family, my wife, my children, and my parents. They told me to pass my condolences to you and to your family. Now we will continue standing with you. I will be joining the Deputy President shortly to go back to a meeting of the president. So that's why we have requested tuseme kidogo hivi, ndio Mheshimiwa Naibu wa Rais, His Excellency Kithure Kindiki aweze, tuende na yeye kwa mkutano ya Mheshimiwa Rais. Na kama vile tumesema, tutaendelea kuwa pamoja mpaka Jumatatu hiyo. Kwa hivyo Mungu awafariji na awapatie neema. It is now my singular duty and pleasure to invite His Excellency the Deputy President. We'll be upstanding. Tusimame tumkaribishe. Karibu, Your Excellency.
Thank you. Asante waziri. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Asante waziri wetu wa usalama, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Mama wetu mzazi, Mama Mumbi, Family yako yote na familia ya mzee Ichung'wa akiwemo ndugu yetu Kimani, waheshimiwa na akina mama ambao wamekuja kusupport.